Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jengo la nyumba ya mwalimu katika msikiti wetu Albashir. Alhamdulillah, kazi inaendelea leo kama mnavyoona, mafundi wapo saiti. Alhamdulillah, hii ni nyumba ya mwalimu ambaye ndiye atakayekuwa imamu wa msikiti wetu Albashiri. Anajengewa nyumba yake hapa. Ni katika zile juhudi zetu za mpango wa kata ya Mufti Issa Shaaban Simba, juhudi ambazo zinahakikisha kwa uwezo wa Allah kila msikiti uliopo katika kata yetu tunajenga nyumba ya imamu na mwalimu wa madrasa ili aishi hapa bila kulipa kodi. Hii ni nyumba mwalimu, mafundi endelea na kazi. Alhamdulillah, hatujasimama. Hizi ni 2000 mbili zenu, tunaenda kadiri tunavyozidi kupata fedha ndio tunafanya kazi, sababu sisi hatuna wafadhili. Ni zile 2000 mbili za kila wiki tunakusanya, zikikamilika basi kuweza kufanya kazi kiasi fulani zinafanya. Na hapa tunaye ndugu yetu Ustadhi Hassan ambaye yeye ndiye tulimkabidhi kusimamia harakati za msikiti huu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ambarikie, anafanya juhudi kubwa kusimamia kazi hii. Mwenyezi Mungu atamlipa. Kazi inaendelea hapa, kuna vyumba vitatu, sebule, choo, jiko, store na kadhalika. Kazi inaendelea alhamdulillah. Nyumba hii hapa ya maalimu wa madrasa ambaye ndiye atakayekuwa imamu wetu wa msikiti huu, Allah akituwezesha inshallah. Kwa hiyo kata Mufti Simba tunaendelea na harakati zetu alhamdulillah, hatujasimama. Hivyo hivyo kidogo kidogo tukipata 2000 mbili zenu na ndugu zetu wanatuunga mkono, basi tunaendelea na kazi. Kwa dua zenu, na tuendelee kusapoti jambo hili, tuendelee kusapoti jambo hili la kheri, na haya mnayafanya ya kheri mtayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmejiwekea akiba ya kutosha. Hii ni nyumba mojawapo katika nyumba ambazo zinazoendelea kujengwa. Hapa ni Masjid Albashiri, lakini pia tunajenga nyumba ya mwalimu Masjid Mumin Mwasele yenye ipo kwenye hatua za kupaua. Tunajenga nyumba ya mwalimu kwenye msikiti wa Istiqama Lubaga, na wenyewe upo kwenye kumalizia kozi mbili kisha tupaue. Lakini tumeshakamilisha nyumba ya Masjid Rahmani Bushushu, mwalimu anakaa hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kusapoti jambo hili, tuendelee kusapoti jambo hili la kheri, na Allah atakulipeni. Msikate tamaa wala msikatishwe tamaa. Sadaka zenu zinaendelea kufanya kazi kama mnavyoona zinafanya kazi insha Allah. Na huyu Ustadhi Hassan ndo msimamizi wetu hapa, kiongozi wetu hapa, anasimamia vizuri kabisa kwa uadilifu mkubwa. Mwenyezi Mungu amlipe.
Anakwambia swala alipo yeye amalize.
Hapa kameshiba ya jingine au
Hiyo hiyo.
haya, nipige na hapa msikiti.
Hapa bana niliona msikiti mlango alikuwa amekuja kuung'oa. Itabidi niurudishe, alafu pia maji yanaingia ndani. Kwa kuna mtu anapita pale. Nikaona sasa nifanye kazi. Baada ya kufanya usafi wa kufalia, basi tujenge na hicho kiti hapo. Hicho kitu bwana kilikula kama mfuko mmoja hicho.
Haina neno.
Msikiti wetu Albashiri kwa sasa upo wazi kwa ajili ya ibada, vipindi vyote vitano kuanzia asubuhi upo wazi. Kwa kipindi cha swala kikikuta hapa shekhe, hakuna shaka msikiti upo wazi, uje usali tu. Kama mnavyoona, haya ni mandhari ya ndani. Msikiti wetu Albashiri huu upo wazi kwa ajili ya ibada inshallah.
Yaani tumeona mpaka juu. Yaani hapo mkimaliza kupiga kufunga na hapo pakikaa, ndio nyumba itakuwa inaonekana vizuri.